Waraka wa watoto wadogo wenye umri chini ya miaka 5 Tabora, Tanzania, kuomba amani, haki na utulivu wakati wa uchaguzi mkuu Oktoba 29, 2025 na baada. Awali tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia neema ya kuzaliwa nchi bora ya Tanzania ambayo ni kisiwa cha amani, haki, utulivu, umoja, mshikamano, upendo na kimbilio la wenye shida tangu zamani hadi sasa. Huu ni waraka wetu sisi watoto wadogo wenye umri chini ya miaka 5 Tanzania, tukiwakilisha watoto wote Tanzania. Waraka huu una sehemu kuu mbili. Kwanza, tunamshukuru kwa unyenyekevu wa hali ya juu Mwenyezi Mungu mtukufu, muweza wa kila kitu, asiyeshindwa na chochote, ajalie amani, haki, utulivu na kimbilio salama nchi yetu kwenye kipindi hiki muhimu cha uchaguzi mkuu, ili tufanikiwe kupata viongozi watakao endeleza amani, haki, utulivu, ili na sisi watoto wadogo wa leo tuirithi nchi yetu ikiwa tulivu. Amin. Pili, kwa masikitiko, huzuni na machozi ya maumivu, tunakemea aina zote za vurugu, uchochezi na uvunjifu wa amani kuelekea uchaguzi. Pia kubwa zaidi, tunawaomba wazazi wetu, viongozi wote wa serikali, viongozi wote wa dini, vyama vyote vya siasa, mashirika yote, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, waandishi wa habari na kila anayesikia sauti hii au kusoma waraka huu au atakaye ambiwa, tunawaomba muilinde amani ya nchi Watoto wadogo tuikute na kuirithi ikiwa na misingi ile ile ya haki, amani, umoja, mshikamano na utulivu. Kumbukeni wazazi na wakubwa zetu, ikitokea vurugu nchi, sisi watoto wadogo ndio waathirika namba moja. Maana hatuna pa kwenda, hatuwezi kukimbia na hatujui chochote cha kufanya. Kwa unyenyekevu tena na tena tunawaomba wazazi wetu kwa kauli mbiu yetu sisi watoto wadogo inayosema: ewe baba, ewe mama, ewe Mtanzania, shiriki uchaguzi kwa amani, upendo na utulivu ili kupata viongozi bora kwa maendeleo na amani ya nchi yetu milele. Mungu ibariki Tanzania, ubariki uchaguzi mkuu, udumisha amani na utulivu. Amin.
Haya masimu yana mambo mengi, utafungua hapa utaambiwa tarehe 29 kuna nini. Wewe achana na hayo, wewe jua jambo moja tu, tarehe 29 ni kwenda kuchagua serikali ambayo leo imetupa uhuru na amani ya kuweza kuishi hapa. Leo tunafurahikia maendeleo ya vijana wetu hapa mahafali, ni kwa sababu nchi yetu ina amani. Zipo nchi hakuna cha mahafali, hakuna cha shughuli ya dini, hakuna cha nini, kila siku misukosuko. Sisi wa Tanzania tutakuwa ni watu wa ajabu, tupoteze amani tuliyokuwa nayo. Watoto wetu wamesema hata wao pia wanapata furaha nchi inapokuwa na amani. Ni kweli, tuna wakimbizi Burundi, tuna wakimbizi wako hapa wapi Ulyankulu, wanaishi kwa maisha magumu, lakini wameona hakuna nchi ya kukimbilia isipokuwa Tanzania. Je, na sisi tukiharibu nchi yetu tutakimbilia wapi? Niwaombe kina baba na kina mama tuiunge mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Haya anayofanya ndiyo majukumu ya sisi kuiunga mkono serikali kwa kuanzisha vituo vya elimu, vituo vya afya na kadhalika. Nawaomba sana tena sana tuhakikishe tarehe 29 tunakwenda kuifanyia haki siku yetu kwa kuchagua na kupiga kura. Na ukipiga kura basi hakikisha unarudi nyumbani kusubiri matokeo. Na matokeo yakitoka, sisi wa Tanzania tunao utaratibu wa kuridhika. Turidhike kwa wale watakaokuwa wamechaguliwa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.